Mimi kama nimekuita, kuna kitu kinanichanganya sana ubongo.
Kitu gani mwanangu?
Nakumbuka wakati nilipokuwa mdogo, ulikuwa unaniambia sana nisome, na kuna kauli ulipenda sana kuniambia kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, nisome kwa bidii ili kesho nije nipate pesa. Na ukaniambia kwamba nisiposoma nitakufa maskini, sitopata pesa, maisha yatakuwa mabaya zaidi. Lakini mpaka sasa nimejitahidi, nimesoma. Mwaka sasa kama unavyojua, tangu nimepata diploma. Lakini cha ajabu mpaka leo kazi sina, maisha ni yale yale, mpaka nashindwa kuelewa au ule ufunguo wa maisha sisi tulipoteza kufuli. Mbona sina pesa mamangu? Sijui unaweza ukaniambieje kuhusu hilo swala.
Sawa baba, nataka nikwambie hivi, maisha ujue maisha ni ya Mungu. Mungu anampa mtakaye, Mungu anamnyima mtakaye. Mizali wewe hujapata chochote alafu ujishuku, sijue uhangaike, kila kitu kinaenda kwa wakati wake mwanangu. We tulia tu, maisha yanakuja. Mkabidhi Mungu kila kitu. Nimetaka nikueleze hivi.
Sawa mama, sasa ndio kusubiri, nishasubiri sana. Tatizo ni mpaka lini? Na kwa nini kwamba matajiri wengi ni watu ambao hawakuenda shule, watu ambao hawakusoma mamangu. Na mimi niliyesoma nikaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, bado hali ni ile ile. Sasa nashindwa kuelewa mamangu, nashindwa kuelewa kabisa.
Sawa baba, nakusikia. Nachotaka kukwambia ni hichi, maisha ni ya Mungu. Ukae unafikiria ujue maisha ni ya Mungu na kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Mungu anampa mtakaye na anamnyima mtakaye. Mungu hajamkataa mtu. Unanielewa mwanangu?
Mm.
Riski bado baba, kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Muda wako bado. Mkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu, riski utaipata mwanangu. Acha kusikitika. Yaani ujisikie tu huru kwa hiyo maisha ambayo unayaisha, yangine anakuja baadaye mwanangu. Hata kama nilikwambia usome, kusoma ni kitu cha muhimu. Wasiosoma leo hivi hata karatasi, hata kusoma, hata barua waifahamu mwanangu. Na we tayari barua unajua kusoma kila kitu, hakuna mwenye atakupeleka pembeni, utakielewa. Sasa we tu tulia, maisha yanakuja. Mkabidhi Mungu mwanangu.
Yaani nishakasema lakini wapi? Si mungiwa mwenu nyumba sijui kama ni erere gani hapo. Eh? Mtoto masomo mwema masomo kabisa, manu masomo ma gratuitement. Ni bo gratuitement mama. Oui, elle est gratuitement. Abitwa somina ale. Bezo ya nini ile ya ubuyu masomo. Sawa? Mais si changer kama tu haupendi masomo, désormais hata kuikala pa kwangu hautaikala.
Eh.
Fio minjo kwa gunia fio mie.
Sasa
Masomo njo masomo, ukipenda kuishi na mie hapa. Huyo masomo bano beba musoma, eh?
eh.
Ule ba mucho baba ministre. Ba mucho baba ba député. Ule ba mucho baba ba colonel, le chef d'état-major. Mais ubuchu baba enu bobo bobo pumbavu. Eh? Sisi ku mumpe mimi njo baba yako niko na pepe nani nasema usomo uko na katala masomo. Mais pourquoi vous êtes comme ça? Et je ne c'est hein? C'est hein? Nanje falasa ekukumizi ya shimanyu utuni yeye.
Sasa
Eh?
hayo kusoma na pesa wapi na wapi jamani, eti eh.
Ah.
Eh.
Sasa kuna waza hizo pesa zenyewe utazipa zitakuya zitashuka eh? Nisikie kwanza bien. Huku unanifuata.
Eh.
Nasema hivi, labda usikie mzuri. Kusoma bila kusoma hapa kwangu no reste. Vraiment.
Sasa mi napenda pesa nitazipata kwenye uigizaji jamani, eti mimi nafanya sanaa ya uigizaji jamani, itanipa pesa eti eh.
Kama iko kumasomo wende usome, haina shida. We bezo yangu tu usome. Hiyo sanaa ya uigizaji hiyo ngebeni. Ele kuru eh.
Hiyo kusoma hapo ndo shida kabisa, yani sikuelewi kiasi fulani. Uniambie mimi na shule wapi na wapi jamani eh.
Ala. Hey. Tia, unisikie bien. Sawa eh?
Nakusikia
Unisikie mzuri tena, fungula kabisa masikio yako. Nasema hivi, bila masomo hapa hautaikala.
eh. Sasa ipatikani shuleni, elimu hii naipata kwa wenzangu huko.
Mtaani tu jamani.
Muyosola muyosola kwenu wange mumosola ubanu eba imbecile. Sigareti ya bakubwa nyo muko ikalia kukunywa ni patikana me.
Allah!
Baraka.
Salama.
Ni kwema.
Ni kwema jamani.
Sasa ni hivi. Leo nataka nikufundishe kama vile mwalimu wako, unasikia?
Ndiyo.
Unasikia?
Nasikia.
Sasa ni hivi. Nikishasema pause, unasimama vile ambavyo jinsi ulivyo. Unasikia?
Yaani naganda eti.
Ehe, unaganza. Pause, unasimama hivi. Unasikia?
Sawa.
Alafu action, unaanza kusema.
Yaani naendeleza nilikotaka kwenda eti.
Aha, ndiyo.
Sawa, twende kazi.
Alafu nikishasema tena long take, mbali na kamera, yani kwe mbali na kamera kabisa, yani kama vile kamera iko pale, wewe unakuwa hapa. Unasikia?
Sasa samahani kwanza kidogo. Sasa mimi nitakuwa mbali na kamera ama kamera itakuwa mbali na mimi, sababu unasema long take director, unanichanganya eti.
Kamera ndio itakuwa mbali na wewe.
Hapo sasa mimi ndo naelewa. Uliniambia vitu vitatu eti.
Aha, nilikwambia pause.
Serious,
Aha.
pause na long take.
Nilikwambia long take, yani mbali na kamera.
Sawa.
Serious, yani ujiandae kile kitu ambacho utafanya.
Ndiyo.
Alafu action ndio unaanza sasa kuongea.
Hapo sasa mimi ndo nakuelewa jamani. Nakuelewa sana.
Tena nakwambia uzingatie. Uzingatie sababu unajua mimi ni mwalimu wako. Kama ukunisikiliza mimi utasikiliza mwingine nani?
Ndiyo. Si ndo hapo sasa, yaani unazidi kunichanganya jamani, nitamsikiliza nani kweli nikuulize?
Unisikilize mimi mwalimu wako. Mimi mwalimu wako ndo kunisikiliza, unasikia?
Nakusikia. Naam.
Nilikwambia uzingatie vitu vingapi?
Vitatu.
Na nini?
Pause, action na long take.
Aha, kumbe ni mwalimu. Hapo ndo nakuamini. Kweli nikishaendelea kufunza hivi utakuwa na elimu sana. Mfunzi bora ambaye unashika vitu akilini.
Nashuruku sana mwalimu, nashuruku sana.
Hapana, unashuruku, unashukuru, usikuje kunipatisha aibu kwa babako.
Utanikosea kama nimekusamee, maana ndivyo nilivyo jamani.
Sawa sawa. Kumbe wewe ni mwanafunzi bora kabisa.
Mwalimu, tutaonana jamani.
Oh. Sawa. Tena ukuwe nazingatia saa ya kufika hapa.
Asante.
Nitakufundisha mengi eh?
Sawa mwalimu, nashukuru sana.
Ondoke vizuri eh? Sawa. Tena usisalike, msalimie baba eh?
Sawa.
Okay.
Takuwa na pesa mimi wakati huu. Karibu na nyumbani jamani. Baba anaweza akanifuma hapa. Vitu vingine kusoma, kusoma pesa. Mimi nafanya uigizaji jamani, uigizaji. Kuigiza ina maana sana, maana naelimisha jamii mimi eti. Wanashinda kunithamini. Alafu nikae niko nahangaikia kusoma. Ni kazi. Hii ni kazi kweli. Ni kazi sana. Hii ni kazi, hata nikimwambia dingi hata nielewa. Kwa mimi kuacha hivi vitu inaomba sana jamani, ni kazi na vitu vinahitaji uvumilivu. Niende nyumbani aniletee maswala mengine. Mimi na dingi hatutaelewana kweli, eti hatutaelewana kabisa, atanichanganya. Nimefunzwa vitu vitatu: pause, action na long shoe. Nitaweza.
Baba. Baba. Hivi wauchwa na njala vipi?
Nimekuja eti. Nimekuja.
Ndio unatoka kwa masomo.
Ndo natoka shuleni. Sasa hakuna chochote humo ndani, maana nahisi njaa sana inanichanganya.
Mimi nilijua tu hivi jinsi vyenyewe ulitoka kwa masomo lazima ukuwe na njala.
Na njaa sana lakini ila
Kwanza baba ulisoma.
tulisoma tena sana.
Waingela, uliingia kweli kweli juu akili yako ni juu. Waingela kabisa.
Mimi niliingia
Kama uliingia masomo semia, mulisoma nini? Masomo.
tulijifunza lugha za wazungu.
Juu mi sipendaki kutoroka. Lugha za wazungu tena njoo namna gani?
Yaani
Eske mimi niko akutuma maruga bazungu ama ni mutuma huyo soma Faransa?
si walimu wanavyotufundisha jamani, walimu wanavyotufundisha.
Ucho nyuma mwalimu ana akili beni kabisa. Ya bazungu tena.
Si ndio?
Alibambia sema.
Walitufundisha pause, action, long take. Sasa nikawa nimekariri hayo matatu, ila mengine manne nitakuletea hata kesho jamani.
Mwana wane sasa wachanji yo masomo. Ile ndio education niko nayo pesa. Kauto ela waita vile.
Walitufundisha pause, action na long take.
Kweli mwalimu wenu anajua baya vile ndio vyenye mimi napenda.
Anajua sana, ni mwalimu
Si unaona bule bwenye unaanza jua kesho yako unaweza fika mbali. Au auoni vile unaweza enda kuwa hata minister.
sana. Hapana atakuwa tu minista. Mimi nitakuwa mtu maarufu sana jamani, nitakuwa mtu maarufu kweli.
Mwenye anasoma lazima akuwe vile. Na ile elimu.
Sumaili! Suma! Oh, vipi bro?
Kabwe!
Oh yeah!
Ema, ni wewe?
Niambie.
Ema, ndugu yangu, habari za siku?
Mwanangu.
Ndugu yangu.
Niambie.
Habari za siku.
Salama ndugu yangu.
Upo?
Nipo. Wallahi kwa kweli.
Ita kama ni wewe.
Wewe ipate tu ndo hii, ndo hiyo Suma wa Sumaili.
Kabwe wa Kabwe. Eba. Sasa naona garden yote hii hapa. Vipi? Ni ya kwako?
Ya kwangu yote hii, yote kama unavyoiona.
Kweli?
Yes.
Lakini kama sikosei au kama sijasahau, wakati tunamaliza shule nafikiri nakumbuka uliendeleaga na masomo wewe.
Ndio niliendelezaga masomo kabisa. Nimaliza kama tulivyomaliza kwanza hapa tukapata diplome, tukatoka ma diplome nikaendelea sasa university, grade mpaka lisansi.
Ndio. Ah?
Ndio kisi niliendaga tu.
Sasa ngoja kwa nikuulize swali.
Sawa.
Ina maana kwamba ulienda kusomea kilimo au ndio hivyo imekuja baada ya ziki?
Ismaili, yani wacha nikwambie tu imekuja baada ya ziki. Maana hali ya maisha ilikuwa tete sana.
Mama, mimi nina swali.
Swali gani mwanangu?
Hivi mama, nikikuuliza kuhusu elimu, unaweza kunipa maana yake?
Maana elimu mwanangu ndo nataka elimu, maana elimu ni kutoa ujinga kichwani kuweka maarifa mwanangu.
Sasa kama elimu maana yake ndio hiyo, kuondoa ujinga kichwani na kuweka maarifa. Aliyesema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, aliwaza nini kutulisha matango pori?
Uelewe mwanangu, Dunia adaa, ulimwengu shujaa mwanangu. Utaenda kwenye cherehani utashona nguo ni hela mwanangu. Utafyatua tofari ni hela mwanangu. Usilei mikono, tumikisha kazi ya mikono yako mwanangu.
Sasa mama, kama mlijua kwamba elimu ya maarifa ya kufanya kazi za mikono inaweza kumuingizia mtu kipato, kwa nini sasa mlipoteza muda wenu mwingi na pesa kunipeleka kwenye elimu za kizungu na kusomea lugha za wazungu?
Ni kweli mwanangu, haungepashwa kukaa bila kuwa na elimu. Utakaa bila kusoma mwanangu, hiyo barua utaijuaje mwanangu? Lazima ukatoe ujinga shuleni. Na kazi za mikono ni za muhimu sana mwanangu.
Aya mama, nimekuelewa. Kabwe. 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 Kabwe.
Baba, baba.
Mama. Mama. Yaani mama siamini kabisa yani.
Aha.
Kama ndio jinsi dunia ndio jinsi ilivyo hivi.
Imefanyaje dunia mwanangu?
Amna mama, mimi siamini. Kuna maana gani kupoteza muda mwingi shuleni na kuharibu pesa nyingi sana kwa mtoto asome?
Umeanza hivyo na vyako vya masomo wewe.
Ah, sio mama, nimeanza.
Aha.
Umeshanizoea vibaya. Hii hapa kabisa nilichokuwa nimeniona live kabisa imenitokea. Live kabisa mama, bila chenga.
Ongea.
Wewe si unamkumbuka yule rafiki yangu yule nikasomaga naye?
Rafiki gani?
Kabwe, Kabwe.
Aya, namkumbuka.
Unamkumbuka vizuri?
Eh.
Sasa mama, ngoja nikuhadisie kitu. Mimi nimetoka hapa naenda hospitalini. Kale kaoma kangu kajana usiku.
Aya.
Nimefika Mshimbache pale. Ile natoka nakutana na Kabwe mke wake anampeleka hospitalini, yupo hoi, anaumwa.
Tabani kabisa?
Hoi bin Tabani kabisa.
Pole sana.
Ikabidi nisaidiane nao kumuingiza wodini. Sasa wakati tupo pale kusubiri majibu ya daktari, daktari akafika akasema kwamba eti oh, mgonjwa wenu ana tatizo la figo. Na ile tatizo la figo inahitajika milioni 10 ili atibiwe. Milioni 10 eh. Nikamuuliza mkewe, shemeji, vipi hali ya nyumbani? Kuna nini? Akasema shemeji, sikufiche, hakuna hata 100. Lakini pia akapata wazo. Yule rafiki yangu yeye si ni lisansie.
Eh.
Mimi yeye aliendelea masomo akaenda akapata lisansi.
Sawa sawa.
Ikaonekana ile lisansi yake ilitumikisha zaidi ya milioni 20 ili aipate. Ada alilopia shuleni. Akasema kwamba ni wazo nzuri. Twende tuchukue ile lisansi, tuje tupatie daktari amtibu mgonjwa wetu.
Eh.
Mama, kilichotokea sasa
Nini mwanangu?
ndio hapo sasa mimi siamini. Daktari alichana ile lisansi pale akakataa kabisa na matusi juu akaanza kututukana kwamba haina faida yoyote wala hata haifai kabisa kwenye masuala ya pesa. Lakini cha ajabu sasa akaja mgonjwa mwingine na kibeskeli cha 70,000 mama.
Eh.
Eti daktari akapokea akamtibu mgonjwa wao.
Eh. Sasa wewe unaona lisase ataifanyia kazi gani? Beskeli atauzisha, atapata pesa mwanangu, uwe mwelewa.
Sasa mama, lisansi mama ina gharama kubwa kuliko baiskeli 70,000.
Ina gharama muda wake kama inatumika kazi. Yeye anatumikisha ni pesa. Na ile beskeli itauzikana pesa. Kwani lisansi ataiuzisha mwanangu?
Ah,
Mbona umeduaa baba?
nimeishiwa.
Haya na mimi na.